Mama ni rais wa nchi hii, sio kwa sababu mlipiga kura, na sisi tumo.
Mtazamaji wangu, hivi sasa ni kwamba watu zaidi ya 3,000 walifariki katika ghasia na machafuko ya uchaguzi nchini Tanzania. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamejitokeza kwa wingi na kulaani kitendo kile, ikiwemo ni AU, SADC, Freedom House inayopatikana kule Marekani, umoja ule wa kimataifa wamekuja kwa pamoja na kusema Mama Suluhu Hassan hakufanya vizuri. Well, kanda hiyo ya video ambayo nilikuchezea mwanzo wa video hii inaonyesha polisi mmoja mkuu akitoa semi na matamshi ambayo kidogo yanaibua maswali kadhaa ambayo hayana majibu. Afisa huyu anasema uchaguzi ama kushindwa kwa Mama Suluhu Hassan hakukuchangiwa na wananchi peke yake, bali maafisa wa polisi walihusika sana. They played a major role. What does this mean? Kuna message moja iliyo leak katika mtandao wa kijamii ikionyesha Mama Suluhu akituma ujumbe kwa asasi za usalama, akituma ujumbe kwa vikosi na jeshi la usalama nchini Tanzania dhidi ya ku make sure they have shut down the internet, yani wamezima kabisa mtandao, alafu wa restrict video sharing. Unajua sasa hivi ushahidi kadhaa, niliona video moja ambayo vijana wameuliwa walikuwa ni vijana wengi bana, kundi la vijana walikuwa wameuliwa na wamewekwa chini. Kweli that was a massacre, massacre killings. Ni video ambayo bila shaka yote inatoa majonzi. Watanzania wanaoishi nje ya nchi ama wanaoishi diaspora wametokwa na machozi, wamejawa na huzuni na kusema kwamba Tanzania ndiyo ilipata uhuru wa kujiongoza kwa vyama vingi mwaka 1992. Chama cha CCM kimekuwa uongozini tangu jadi, lakini wakati huu Mama Suluhu Hassan hajafanya vizuri, hajafanya vizuri. Watu wamesononeka na mahakama kuu ile ya kimataifa ICC, naelewa kule vile vile kule Sudan RSF group inaendelea kuua watu. Kwa hiyo ICC imeingilia kati na Tanzania. Baada ya ushahidi huu kukusanywa, huenda tukashuhudia mabadiliko makubwa. Je, Mama Suluhu Hassan atajipata ndani au itakuwa vipi? The same same way it happened to Kenya during the 2007-2008 election violence. Ruto, rais wa sasa, alijipata kule ICC. Uhuru Kenyatta, the former president, alijipata pale. Wanahabari kadhaa ambao walichochea ghasia hizo pia walijipata pale, na tunaomba justice ifanyike. Sasa hivi maridhiano kati ya serikali na wananchi wa Tanzania itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu already mama alianza kwa mwamko mpya, akaleta mageuzi ambayo alionelea kwamba Tanzania ingekuwa ni nchi nzuri, nchi ya uhuru, nchi ya kujieleza. Lakini baadaye Tanzania iliyoratibiwa mwaka 2020 kuwa taifa huru, mustakabali huo ulibatilishwa mwaka 2022. Hebu tusikize video hii.
Watoto wetu walikuwa wanatafuta haki tu, walikuwa wanatafuta haki, hawakuwa hata na silaha, hawakuwa hata na kisu chochote, hawakuwa na kitu. Samia, ukaenda kutoa jeshi nchi nyingine lije liua watoto wetu, ukaenda kutoa jeshi la KMKM Zanzibar ambao tayari linajulikana kwa mauaji na ubakaji, ukalileta. Umeua watoto kwa ajili ya urais. Samia, umeua watoto kwa ajili ya urais. I call on all Tanzanians, do not refuse Go back to normal life until Samia Suluhu is gone. Hatutokubali. Hatutokubali mpaka tuone accountability. Hatutokubali mpaka wewe na wenzio muwe held accountable. Hii ndo kwanza imeanza. Hatutolala, hatutokula, hatutoendelea na maisha mengine yote mpaka Samia umetoka hapo. Naiomba dunia, international community popote, naomba hii isipass, isipass until Samia Suluhu is held accountable. Thousands, thousands of innocent children are dead. Thousands, not 700, thousands. Samia Suluhu, justice is coming. Samia, you are not even allowing these parents, these mothers to bury their children because you're trying to hide evidence. They want their children's bodies so they can bury them. Unaficha, wazazi wanalilia miili ya watoto wao, wananiambia wanakuja kudai maiti zao, mnawanyima kwa sababu mnajaribu kuficha evidence. Miili ya watoto mnaenda kuifanya nini? Mnaenda kuichoma? Mnaenda kuifanya nini? Wapeni wazazi, wape hao wazazi miili ya watoto wao. Samia, we ni shetani gani? Na bado unataka kuwa rais wa nchi ya Tanzania? Samia, hautakuwa rais. Nakuapia mimi, hautakuwa rais. Jiapishe, lakini wewe sio rais wetu, hatukujui sisi. Labda machawa wako, hatukujui sisi, Samia.
Kwenye hafla ya kuapishwa kwa Mama Suluhu, viongozi kadhaa ikiwemo DP Kithure Kindiki wa hapa nchini Kenya aliwasilisha Kenya kule Tanzania, na swala hilo alikuwafurahisha Wakenya kutokana na jinsi rais alivyohongera Mama Suluhu akisema yeye pamoja na Wakenya wamemtumia ujumbe wa shukrani, ili hali yeye hajaenda kule Telegram. Kama hujatazama kanda hizo za video, enda pale Telegram kwa Cyprian Nyakundi, search Cyprian Nyakundi, utaona jinsi watu wameuliwa kule Tanzania. Ni huzuni, na nimeona vile vile rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, kweli birds of the same feathers flock together, amemcongratulate na kusema Suluhu ni mama ambaye ni mchapakazi ambaye hataki mihemko ya hapa na pale, na vile vile no nonsense woman who deals with the Tanzanians accordingly. That is not human. What happened in Tanzania, it was so more than inhuman. Takuwa na matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo namba moja nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.